Taratibu. Serikali muda mrefu inasisitiza ukitoa dai risiti, ukichukua toa, yani ukichukua dai risiti, ukilipwa dai risiti, si ndio? Sisi tunafuata taratibu za manunuzi, sio mradi wa kwanza huu. Tumeshalipa miradi mingi na wewe mwenyewe unafahamu sio mradi wa kwanza kulipwa. Mnalipwa hela, hela ipo. Njooni na EFD receipt, hela iko pale kwa RM Tanga. Sisi kama wizara tumeitoa hiyo hela kabla hatujavuka huu mwaka. Kwa hiyo unapoongea na wananchi acha kupotosha. Kama kuna mahala tumewahi kumcheleweshea mkandarasi, kunakuwa na sababu, tunakaa mezani tunamalizana, kazi zinaendelea. Kwa hiyo wewe kutufanyia kazi sisi kufika 70% sio kwamba unatufeva, ni wajibu wako. Kwa hiyo acha kupotosha umma. Hela ipo, pelekeni FD receipt, chukueni hela, njooni malize kazi. Nimeona umeanza vibaya. Sijapenda. Sitaki upotoshe umma. Sisi kama wizara tumetekeleza wajibu wetu, tekeleza wajibu wako. Na kama mliwahi kuongezewa muda, sasa hivi tupo kwenye msimu ambao hatuendi kumuongezea mkandarasi yoyote muda bila sababu za msingi. Umefika 70%, umeshindwa kazi, sisi tuna wataalamu wetu wa ndani, tutachukua kazi yetu, tutamaliza kwa force account. Sisi tunataka wananchi wapate maji. Hatutaki kuja kubembelezana huku kwenye kazi. Hatutaki kuja kueneza injili huku kwenye kazi. Hatutaki kuja kuonyeshana ubavu huku kwenye kazi. Sisi tunataka matokeo ya miradi. Mheshimiwa Rais anapambana, anatoa hela za kutosha kwenye miradi ya maji. Unalipwa hela, unaanza ujuaji, unaanza ubishi, mnabishana na mabarua. Hiyo sasa sio faida yetu sisi, tunawaumiza wananchi. Wananchi wanataka huduma ya maji. Kwa hiyo kamwambie huyo meneja mkurugenzi wako, kama wewe ndio mkurugenzi mwenyewe, timiza wajibu wako. Na nimeshakataza wakurugenzi wa hizi kampuni za ukandarasi, njooni wenyewe kwenye site tuongee kauli tumalizane. Sio unatuma mtu ambaye atasema ngoja nikirudi ofisini tutaenda kuweka sawa. Namtaka yule mwenye final say ya kampuni ndo awe anakuja kwenye ziara zangu. Nahitaji maelezo yale ambayo yanakuwa na mwisho, kwamba utaenda lini kuchukua hizo milioni 200 ziko pale kwa RM, peleka EFD receipt tumalize, njoni mfanye kazi. Kama nyinyi mnajiona mna msuli, mnaweza kumalizia mradi kufika mwisho wa mwezi wa 4 hiyo tarehe 30, malizeni mradi, kamilisheni, watu wanywe maji. Njooni nao sijui wa maadvocate wenu hao, njooni nao mkae mezani na maadvocate wa wizara, tutamalizana. Lakini sio ujuaji wenu uje mcheleweshe miradi. Sisi hela tumeshatoa jamani. Kwa hiyo upotoshaji kwenye kuongea hapana. Ongea kitu real. Kama huna kitu cha kuongea sema mimi naenda kazini kufanya kazi jamani, kipengele cha kuongea mimi sikiwezi, ngoja nikafanye kazi. Wewe si ni mkandarasi bwana? Kafanye kazi. Hela ipo.